Lilian, who is Lilian? Are you Lilian? Sogea hapa. Rudi nyuma. Mungu ananiambia kwamba roho ya kukataliwa imekuzonga sana sana sana, na ninachoona kuna mazuri umeyafanya, lakini hayaonekani kama ni mazuri umeyafanya, na hii imekupa uchungu moyoni, hauoni furaha wala amani katika maisha yako, na umekuwa wa kutafuta kazi sana mpaka sasa hujapata mlango wa kazi.
Amina. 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 Amina.
Umesoma mpaka wapi?
Mpaka kidato cha nne.
Mpaka kidato cha 4. Unataka kufanya kazi gani?
Natamani kufanya biashara.
Unataka kufanya biashara. Biashara gani?
Biashara yoyote ile ambayo Mungu atakuongoza mimi nifanye, niko tayari
Na hiyo ndio haja kubwa ya moyo wako.
kabisa.
Lakini wako watu uliowatoa, uliowavusha, lakini umebaki hapo hapo.
Ndio.
Una mtoto mchanga, mdogo sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu anakwenda kukubadilisha.
Amina.
Afya yako inakwenda kuimarika. Nasikia sauti ya matusi, sijui ni nani anakutukana. Sijui ni nani anakutukana. Usilie. Nasikia sauti ya matusi, sijui ni nani anakutukana. Nisikilize mimi, usilie. Ninaona wanaokutukana watakuja miguuni pako. Natamka neema na promotion ya kuinuliwa katika maisha yako. Mungu anakwenda kukuinua kuanzia sasa. Kila anayekuchukia atakuona wa thamani kuanzia sasa. Sawa? Kuanzia sasa unakwenda kuonekana wa thamani. Pokea thamani ya Kristo kwa jina la Yesu. Kila uchawi uliofanyiwa, kila malowezi uliofanyiwa, na yatoke kwa jina la Yesu. Yakuache kwa jina la Yesu. Tangu sasa natamka neema na baraka ndani yako. Matusi yamekuwa mengi na yageuza na yarudisha huko. Sasa naleta faraja katika maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu. Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Shout amen. Simama mama. Utainuliwa visivyo kawaida. Usikate tamaa. Sogea. Wewe utapata kazi. Sio biashara, wewe utapata kazi. Tena utaajiriwa kabisa, kwa sababu nasikia harufu ya mshahara. Sawa. Na level yako hiyo hiyo utaajiriwa. Naona mpaka wapi utaajiriwa.
Amina.
Lakini pia utafanya biashara kwa sababu naona mtaji. Kuna mtu anakwenda kukupatia milioni 4 as a capital. Sawa? Sababu nauona utajiri upo, nauona utajiri upo. Upande wa baba zako nauona utajiri. Ni watu wenye mafanikio lakini sio watu wenye kuinuana. Lakini Mungu anakwenda kumuinua mtu upande wa baba yako, unakwenda kuinuliwa. Receive it in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah. Rehema ni nani?